Yes, karibu sana katika segmenti ya kimichezo kutoka katika channel ya kupendwa ya Mapro TV. Ikumbuke kwamba sajili zinazidi kurindima kwelikweli. Young Africans siku ya jana usiku wameweza kumtangaza mchezaji mwingine mpya ambaye amejiunga na klabu hiyo, na huyu si mwingine ni Celestine Ecua kutoka kule nchini Ivory Coast. Ni mchezaji mzuri kwelikweli, ni mchezaji ambaye tunaweza tukasema kwamba ni center striker, kwa maana ni namba 9 ya kutegemewa na kutumainiwa. Ni mchezaji ambaye ana umri mdogo kiukweli, amezaliwa mwaka 2002 na hadi hivi sasa ana umri wa miaka 23. Ni mchezaji ambaye bado ana muda mrefu sana katika career ya soka, lakini pia kwa kipindi hiki ambacho Young Africans wamemchukua ni mchezaji wa moto sana. Nikukumbushe tu kwamba Celestine Ecua alikuwa anacheza katika klabu ya ASEC Mimosas kutoka kule nchini Ivory Coast. Ni klabu ambayo inafanya vizuri na ni klabu ambayo ametoka mchezaji kama Pacome Zouzoua, Yao Kouassi Attohoula pamoja na Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani Young Africans wanazidi kuibomoa klabu ya ASEC ama wameifanya kama ni chuo chao cha kwenda kuchukua wale wanaofanya vizuri. Sasa kwa mujibu wa profaili ya Celestine Ecua, amemaliza msimu akiwa na goals 15, kwa maana magoli ni 15 aliweza kutia kambani, lakini pia ameweza kutengeneza nafasi kwa wachezaji wengine kuscore kwa maana ya zile assist 13. Kwa hiyo utaona ni mchezaji wa aina gani, mchezaji ambaye anaweza kuscore lakini pia anaweza kuassist. Kwa hiyo ni fundi kweli kweli. Ninapokuambia fundi, Young Africans wamepata mtu, wamepata jembe, wamepata chuma ambacho kinaweza kuleta matunda katika klabu hiyo. Sifa za Celestine Ecua ukiachana na kupachika magoli kwa wingi na kutengeneza assist, pia ni mzuri katika kufanya holding ya mpira, kwa maana anaweza kuhold, anaweza kufanya zile penetration pass, na ndio maana utaona ana idadi kubwa pia ya assist kutokana na namna ya kutengeneza nafasi kwa wengine. Lakini pia nilichokipenda kwa Celestine Ecua ni mchezaji ambaye ana speed sana. Ni mchezaji ambaye ukiangalia magoli yake mengi sana utakuta mengine anatokana nayo nyuma kabisa na anapita karibia defenders wanne na mwisho wa siku ana score. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani Celestine Ecua ana uwezo pia wa kukimbia, kwa maana ana pumzi, lakini pia anakimbia akiwa na akili, kwa maana kuna kukimbia huku ukiwa na mpira unaodhibiti na mwisho wa siku unaenda kufanya jambo, lakini pia kuna wale ambao wanakimbia tu na mpira anaacha nyuma. Kwa hiyo Celestine Ecua ni aina ya mchezaji ambaye hata kwa ana mbio, lakini pia japokuwa anakimbia sana, lakini bado utakuwa unamuona akikimbia na mpira wake mguuni, lakini pia amekuwa ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana sana sana. Ni top striker kwa ligi ya kule nchini Ivory Coast, na unaona ni kwa namna gani mchezaji huyu amepishana kidogo sana na wachezaji wa hapa Tanzania ambaye top scorer Ashwa ambaye alimaliza na takriban goli 16 kama sikosei, kwa goli moja tu, lakini bado Celestine Ecua amekuwa na assist nyingi sana kulinganisha na Jean Charles Ahoua wa klabu ya soka ya Simba. So Young Africans kiukweli wamelamba dume na wamedhamiria kufanya mageuzi ya mpira. Una maoni gani kuhusiana na ujio wa Celestine Ecua katika klabu ya soka ya Yanga? Tuandikie kwenye comment section nasi tutaipita nayo.